Mama ndiye anayejua zaidi mahitaji ya mtoto. Basi tukiwa kama wamama, sisi wamama ambao ni mama zako, sio Mama Maria tu, na sisi hapa pia ni mama. Mama yeyote ambaye anaitwa mama, mtoto yeyote aliyezaliwa ni wa kwake, sivyo? Basi wapendwa, kwa vile tumempata baba na ni mtoto wetu, tunajua mahitaji yake muhimu huko anakoenda kufanya utume. Asiende hivi hivi. Sisi wamama lazima tumpe mahitaji. Basi padri wetu, unapokwenda kule, tunaomba sana, unapoamka asubuhi, kabla ya kwenda kanisani, tunaomba upige mswaki, wajue kwamba mtoto wetu huyu anajua kupiga mswaki. Hata wakija kuungama. Pili, ukishamaliza kupiga mswaki, nafikiri labda kuna sinki la kupigia mswaki, utaenda bafuni ukaoge, tunakupa sabuni ya kwenda kuoga. Ukishamaliza kuoga pale, naomba usitoke kule bila kujikausha maji, usije ukalowanisha nguo zako. Tunakupa taulo. Ukishajikausha na taulo, umeenda kwenye chumba chako, tafadhali ujipake mafuta usije ukapauka. Waambe wachaka wewe chikushia mafuta ndani. Ukishajipaka mafuta, nywele zako pia uchane, usije ukawa kama vijana wa siku hizi wanasokota sokota. Uchane nywele uwe smart. Ukishachana nywele zako, safi sana baba. Ukishachana nywele zako sasa unaanza kuvaa. Usivae kiholela holela, wewe ni padri sasa. Unaanza kuvaa vesti kama mwanamume. Ukishavaa vesti, wewe unajua kitu kingine kinachofuata. Sisi hatuna haja ya kutaja. Wewe unajua na sisi wamama tunajua. Ukishavaa hicho basi utavaa suruali. Ukishavaa suruali yako padri, tafadhali ufunge mkanda, usivae mlegezo tafadhali. Ukishavaa basi, unajua umeshavaa vesti, uvae na shati lako. La kipadri kabisa. Padri amenisaidia la kipadri. Ukishavaa shati lako basi uvae viatu. Kabla ya viatu, tafadhali uvae soksi. Ukishavaa soksi uvae viatu. Sasa baba padri, unajua ukishavaa hivyo sasa unakwenda kanisani, si ndio? Kule kanisani, unajua mimi mama mzee nimeshazeeka, kuongea nako shida. Ngoja nimpe huyu anisaidie unapoenda kanisani, mimi nitamalizia.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Baba Padri, mama ameshatupa vazi la nyumbani. Naomba sasa unapoenda kanisani tutakuwa na mavazi ya ibada. Kaka, baba karibu, tutakuwa na vazi letu la kwanza. Utaanza kuvaa amictus. Vaa vazi lako la alba baba, karibu.
Naomba usisahau kuvaa mshipi. Vaa stola. Vaa joho. Naomba mama pia unisaidie hapa kwa vazi letu la joho.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimeambiwa huyu ni baba, huyu ni padri wetu kwa sasa hivi, si ndio eh? Mwanangu, mopya kombekani. Utakapoweka hilo joho kwenye mwili, ukumbuke kuwaombea wazazi, kuwaombea wamama, kuwaombea ndugu jamaa na marafiki, kuwaombea wale wote waliokusaidia ukafika hapa, especially walimu wako na walezi wako. Usisahau. Chamechambe, chamecha sana.
Baba, unapoenda kwenye utume, unapohubiri neno la Mungu, usitoe maneno ya kwako. Tunaomba tukukabidhi Biblia, utoe maneno kwenye Biblia. Unapokuwa umevaa vazi la ibada, Baba Padri, tunaomba usitumie kufuta jasho. Tunaomba tukukabidhi handkerchief. Baba, tunakuomba unapoenda kwenye utume wako, mvua itakaponyesha, usiache kwenda kufanya utume. Tunakusii, tunakupatia buti ambayo utaweza kuitumia. Tunaomba pia Baba upokee mwavuli ili uweze kujikinga na jua kali na mvua. Baba Padri, katika utume wako utakutana na magumu mengi. Usisahau kumwomba Mama Maria. Mama Maria ni mwombezi wetu. Tunakuomba usisahau kusali rozari.
Wapendwa waumini, tumsifu Yesu Kristo. Hebu naomba tena jamani tumpe Mungu sifa na shukrani. Mama kapeni kulili banye. Chamecha sana mbemo pia. Baba paroko, tunakushukuru sana baba. Tunaomba pokea huyu baba yetu tuliyempata leo, mtoto wetu. Tunashukuru mno baba. Aika sana mbe. Chame chambe. Mapadi wote kaeni hoka chambe. Naomba baraka.
Mwenyezi Mungu akae nanyi, aendelee kuwabariki, aendelee kupatia mahitaji yenu ya kila siku, na muendelee kupata neema mnazozihitaji katika maisha yenu na familia zenu. Baraka zake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ziwashukie na kukaa nanyi daima.
Asante sana. Asanteni sana.